Tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023, zikiwa zimebasalia siku 9 tu watoto wa darasa la saba kuweza kuingia katika chumba cha mtihani kwa ajili ya mtihani wa majaribio ya kile walichoweza kukivuna kwa muda wa siku 7. Nikukumbushe tu ndugu mzazi mlezi, kama ulikuwa ufahamu basi kamata. Sasa leo tumeweza kufika Mawengi TV katika eneo hili la Posta kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na Enoki Dioba anayefanya shughuli ya kuweza kuuza magazeti kwa mkoa huu wa Tabora. Tutakwenda kufahamu mengi ni kwa namna ipi magazeti yanaweza kufika hapa Tabora na upatikanaji wake na changamoto zake, naye atakwenda kutueleza kwamba uingiaji wa magazeti hapa mkoani kwetu upoje upoje na unaweza kufika kwa usafiri gani. Kama tunavyofahamu, yapo magazeti aina mbalimbali kama Mwanahalisi, Tanzania Daima, lakini vile vile hata Daily News, lakini yote haya yanaweza kufikaje hapa mkoani kwa wakati sahihi. Na huyu hapa kwenda kumsikia naye atakwenda kutujuza kile kinachoendelea kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa magazeti ndani ya mkoa wetu huu wa Tabora. Nikukumbushe tu langu jina ni Goodluck Muhete. Anko, habari?
Ni salama kabisa.
Majukumu yanakwendaje?
Majukumu yanakwenda vizuri kwa kweli.
Naam, sawa. Labda kwa kwanza tuweze kufahamiana kwamba biashara hii ya magazeti una takriban kama miaka mingapi unaifanya?
Huu ni mwaka wa 21.
Mwaka wa 21, maana umeanza 2002.
2002 ndio nimeanza biashara hii ya uuzaji wa magazeti.
Hebu tujuze kidogo, ulianza kwa namna ipi hiyo 2002 ilikuwa kwenye biashara ya magazeti?
Nilivyomaliza elimu yangu ya msingi, wakati nasubiri kuendelea na masomo zaidi, ndio nikaanza biashara hii. Ila sikufanikiwa kwa kipindi hicho kuendelea na elimu ya sekondari, ila ndani ya magazeti haya nilijiendeleza mpaka nikajikuta nimemaliza form 4. Kwa hiyo nilijisomesha mimi mwenyewe kupitia magazeti.
Sasa hapo umeweza kupata kwamba picha ulianza toka shule ya msingi 2002. Wakati huo tunafahamu hali ya upatikanaji wa magazeti kipindi hicho, nadhani kama ilikuwa ni magazeti machache sana yaliyokuwepo. Ni kama magazeti mangapi hivi?
Wakati mimi naanza kuuza magazeti nilikuta kuna magazeti ya Mtanzania, ilikuwa Lai, kulikuwa na gazeti hizi pendwa ambayo ilikuwa Uwazi, kulikuwa na gazeti la Dimba, kuna gazeti ya Nipashe nilikuta, kuna gazeti la michezo ilikuwa Lete Raha. Niliyakuta hayo. Ila jinsi ambavyo muda unavyokwenda basi na mengine yalizidi kuongezeka. Alafu na jinsi tunavyokwenda na mengine yanapungua ambayo yalikuwa yameongezeka.
Kichocheo kipi hasa ambacho kilikukufanya wewe hadi kuweza kukuchochea ukawa unajishughulisha elimu pamoja na magazeti kwa hiyo miaka kipindi cha shule yako ya msingi?
Nilipomaliza elimu ya msingi mwaka 2002, basi katika ile kusubiri kuendelea na kusubiri matokeo, basi ndio nikaja hapa. Hapa kulikuwa na dada yangu anauza, ndio akaniambia mdogo wangu njoo nisaidie saidie wakati tunasubiri. Kwa hiyo imefika 2003 sikufanikiwa kuchaguliwa, na kipindi hicho shule zilikuwa za sekondari ni chache kuliko sasa hivi zilivyo nyingi kila kata. Zamani ilikuwa za kuhesabu. Kwa hapa Tabora nafikiri ilikuwa Tabora Boys, kwa ya na shule wasichana ile ya Girls, kuna Mirambo, alafu kulikuwa Isevya nayo ilikuwepo, Uyui, alafu kulikuwa na Mwinyi. Hasa zilikuwa Ndio zilikuwa za sekondari.
Zilizokuwepo.
Tofauti na sasa hivi kila kata ina shule za sekondari. Kwa hiyo tulikuwa watu wanamaliza elimu ya msingi ni wengi, ila Shule ni chache.
Shule ni chache.
Kwa hiyo baada hapo sikupata nafasi hiyo, lakini nikaendelea na uuzaji wa magazeti huku nikiwa najiendeleza taratibu taratibu.
Lakini matokeo yalitoka vizuri ya kuendelea kidato, lakini nafasi ya kuchaguliwa kujiunga na shule ndio ilikuwa ni ngumu.
Nilikuwa ngumu kipindi hicho.
Pole kwa hilo. Sasa turudi kwa hali ya upatikanaji wa magazeti nyakati hizo 2002, ilikuwa ikoje ikoje magazeti kuweza kufika hapa Tabora? Maana tunafahamu asilimia kubwa magazeti yanazalishwa Dar es Salaam. Ufikaji huko ulikuwa kwaje kwa huo mwaka?
Haya magazeti haya yalikuwa yanakuja na njia ya treni. Wakati huo yanakuja kwa njia ya treni, yanatoka Dar es Salaam na alikuwa yanatumia takriban siku 3 ndio tunakuja tunapata. Lakini katika huo siku 3 hizo, lakini akifika watu walikuwa wananunua na yanatoka, kwa sababu kipindi kile vyanzo vya habari vilikuwa vichache, ilikuwa ni magazeti, radio na TV. Kwa hiyo lazima mtu hata hiyo gazeti ikae siku 3 lazima atakuja atanunua na atalisoma.
Pengine ilikuwa haiwapi utata kwa wateja wenu kuona kwamba habari ambayo tayari imekwisha kupita wao ndo wanaiona. Ilikuwa haileti ukakasi hapo?
Ilikuwa ileti kwa sababu anakuwa hajaipata. Kwa sababu vyanzo vya habari vilikuwa vichache. Kwa hiyo sasa anabidi asubiri tu, yakija hata siku tatu ndio ataisoma.
Ndio. Tunafahamu kuna baadhi ya magazeti yana usafiri wao binafsi kama vile Mwananchi, Nipashe vile vile, ambao ndo kwa nyakati hizo walikuwa hawana usafiri wao binafsi, labda kusema warahisishe kutoka huko Dar es Salaam waweze kufika hadi huko Tabora kwa sambaza nyinyi mawakala.
Usafiri walikuwa nao, lakini walikuwa wanaangalia sehemu za biashara zaidi. Kuna mikoa magazeti yanakuja kwa ajili ya huduma, yani habari ifike, lakini kuna mikoa mingine inaenda kwa ajili ya biashara. Mfano kama Arusha, lile jiji la Arusha, ukienda Mwanza, ukienda Mbeya, Morogoro, Dodoma pale ndio ile ilikuwa ni miji ya kibiashara ya magazeti, unapeleka magazeti kwa ajili ya biashara. Hii mikoa ya Tabora sana sana wanaleta magazeti kwa ajili ya huduma, yani ionekane na nchi nzima hii nani ya magazeti yanapatikana. Ila faida nyingi huwa wanapata kwenye hiyo mikoa mikubwa mikubwa mikubwa.
Sawa, na tuachane sasa na zana za 2000, turudi kwa nyakati hizi sasa hivi. Vipi hali ya upatikanaji wa magazeti? Japo tunaona kuna magazeti ambayo kwa sasa hayapo ila awali yalikuwepo. Je, sasa hivi kasi ya uingiaji wa magazeti kwa hapa Tabora ikoje?
Uingiaji wa magazeti inatokana na chombo husika. Kuna mwingine kila mtu anataka awai soko. Kwa hiyo mfano kampuni ya Mwananchi wenyewe na magari yao yanasambaza. Kwa hiyo anatoka Dar es Salaam mpaka kufikia Dodoma anafika saa 11. Saa 12 magari ya kutoka Dodoma kuja Tabora anafika saa 6 hapa. Kwa hiyo tunakuwa kufikia saa 6 tunapata magazeti ya leo ambayo ni kampuni ya Mwananchi na kampuni ya Nipashe, wenyewe ndio wanajitahidi kuaisha. Kampuni zingine huwa wanatumia na mabasi ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam ambayo yanafika hapa kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 10, mpaka saa 2, saa 3. Kwa hiyo asubuhi yake ndio tunaenda kuchukua ule mzigo na tunaendelea kusambaza kwa wateja.
Na sasa kwenye wakati wa muda hapo kwamba gazeti kufika kesho, maana kufika kesho kufika saa 6, pengine wewe kwa wateja wako, na kwa sababu kuna wateja ambao tayari anakalia kama nikienda pale nikachukua gazeti fulani, sasa hii kwako pengine inakuwaje?
Na bahati nzuri kutokana na mazingira watu wameshazoea. Wamezoea hii gazeti fulani linafika siku hiyo hiyo, gazeti fulani nalipata siku inayofuata. Kwa hiyo hilo halisumbui sana kutokana na jiografia ya mkoa wetu wa Tabora.
Ndio. Lakini kuna kitu ulikizungumza awali kwamba kuna tendency ya magazeti kufika mkoani ni kulingana na uhitaji wa huo mkoa. Ukazungumzia habari ya biashara lakini vile vile na huduma. Je, kwa Tabora magazeti kuchelewesha, unadhani moja ya kuchukuliwa kama ni huduma na wala si biashara inaweza kuwa ni sababu ya magazeti kuchelewa kufika?
Hapana, ni usafiri tu. Ni Dar es Salaam ni mbali sana. Kwa hiyo sasa na hawawezi wakatoa gari kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora kuleta magazeti, wakati utokaji wa magazeti ni mchache sana. Kwa hiyo huwezi kutumia gharama kubwa kuliko kitu kile kitu unakileta kinachokuzalisha kinazalisha kitu kidogo, afu umetumia gharama kubwa kukileta.
Lakini tunaona kuna mikoa ipo mbali zaidi ya iko mbali na Dar es Salaam, lakini magazeti yanafika kwa wakati, mfano Mwanza.
Mwanza ni jiji, kuna watu wengi na wanasoma wengi. Kwa hiyo hata mzigo wa magazeti Mwanza unaokwenda ni mkubwa tofauti na unaokuja Tabora.
Kwa nini wasipitishe kwanza hapa, maana njia si ni ile ile?
Hapana, kwa Dar tu Mwanza wanapeleka kwa njia ya ndege, hawapeleki kwa magari.
Kwa kumbe tuseme, kwa hiyo turudi pale pale kwamba kuna bado ile sakata la kusema kwamba uhitaji wa kibiashara upo zaidi kwenye biashara ya magazeti.
Kwenye
Kwa vyombo husika vinavyozalisha.
Uhitaji wa magazeti bado unahitajika kwa nguvu zote, kwa sababu ili upate hekima, uwe na hekima na busara. Hekima na busara zinapatikana kwenye maandishi. Maandishi yenyewe ni vitabu, majarida mbalimbali na magazeti yakiwepo, na vipeperushi. Sasa na hata habari ya kina, ukitaka habari ya kina inapatikana kwenye magazeti, inapatikana kwenye vitabu, majarida na vipeperushi mbalimbali. Hiyo ndio zina habari humo ndio zinapatikana kwa kina zaidi.
Ndio. Sasa tukiachana na hii changamoto ya magazeti kuweza kuchelewa kufika kwa wakati, labda moja ya changamoto kubwa nyinyi kama wafanya biashara wa magazeti hapa Tabora ambao mnakumbana nayo ni ipi?
Changamoto kubwa sasa hivi wasomaji wamepungua sana tofauti na kipindi nilichoanza kuuza magazeti, na sababu kubwa sasa hivi upatikanaji wa habari umekuwa ni mwingi sana na mkubwa sana, na kizazi cha sasa hivi ni wagumu sana kusoma magazeti, na asilimia kubwa hapa nawauzia ni watu, ni wale wazee wa makamu ambao wastaafu kuliko vijana ambao wazaliwa kuanzia mwaka 90 mpaka mwaka 2000, si wanunuzi wa magazeti wala si wasomaji wa magazeti. Kwa hiyo na wasomaji wakuu, sababu kwenye magazeti vinapatikana kwa urefu zaidi kuliko kwenye mitandao ya kijamii unaweka vipande vipande, ila ukiingia kwenye, ukiwa ukijiwekea utaratibu wa kusoma magazeti unapata habari za kina za ndani. Mfano ukienda kuangalia TV ile habari ile ni fupi, ila ukitaka kwa undani zaidi habari ile inapatikana kwenye magazeti na gazeti linahifadhika. Ila taarifa kwenye TV ukishaangalia ikishakupita imeshakupita, lakini gazeti unaweza ukachukua ukaishi nalo leo mpaka kesho.
Sawa, umezungumza kwamba kwa habari ya uwasilishaji wa taarifa kwa njia ya masimulizi ndio umeathiri sana soko la magazeti. Labda pengine kuna sababu ambayo nasema maana vijana wengi wapo updated. Labda huenda uchelewaji wa uingiaji wa magazeti kwa ni sababu ya magazeti kutoka kwa spidi sana kwa vijana.
Ni uvivu tu wa kusoma. Ni uvivu kusoma, maanake hata watu wazima hata huko wanaingia wanapata hizo habari, lakini akitaka habari za kina anakuja kununua gazeti lake. Maanake hiyo gazeti akishanunua analihifadhi, akija kutaka kupata kumbukumbu ni anachukua anaendelea kulisoma.
Sasa sawa, turudi kwenye vyombo husika sasa, vyombo miliki vya magazeti kama vile Mwananchi, Mwanahalisi, lakini vile The Citizen, Daily News. Tuulize kwa pamoja kwamba kuna kitu ambacho tumekizungumzia, hali ya upatikanaji wa magazeti kwa wakati sahihi kwa hapa mkoani bado imekuwa changamoto. Hasa pengine ni kipi ambacho unaona kingefanywa maboresho zaidi kama tunavyoona kwenye posta maboresho yanavyozidi kufanyika, labda wengine kwenye hii sekta ya uandishi kwa mfumo wa magazeti kwa mkoa wetu wa Tabora, pengine ni kipi hivi vyombo viweze kufanya walau taarifa ziweze kufika kwa wakati sahihi, kama gazeti la leo mida ya saa 2 liwe tayari labda limeshafika Tabora? Unadhani ni kipi ambavyo vyombo vinatakiwa kufanya husika?
Vyombo husika vya magazeti kinachotakiwa kufanyika, waungane kwa pamoja. Mfano sasa hivi makao makuu ya nchi rasmi yako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma ni kama katikati ya nchi kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo wakiweka viwanda vya kuzalishia magazeti Dodoma, hizi mikoa ya jirani itakuwa ni vyepesi kuyapata magazeti. Kwa sababu kama gazeti likizalishwa jiji la Dodoma, Tabora hapa kulipata saa 12, saa 11 ni vyepesi kuliko linakozalishwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nao wana umuhimu mkubwa wa kuhamisha makao makuu kazi zao kwa sasa.